Makazi wametoa wito kwa kuimarisha mipango ya miji ili iweze kustahimili athari za mabadiliko ya hewa. Wakizungumza katika kongamano la Innovate4cities jijini Nairobi, mkurugenzi mtendaji wa UN Habitat Anna Claudia Rossbach alisema ardhi ina jukumu la kijamii na kimazingira na haipaswi kutumika kwa njia inayodhuru zaidi jamii mazingira. Rossbach alihusisha mafuriko, moto na ukame unaoshuhudiwa jijini Nairobi na mipango ya miji inayopuuzilia mbali wakazi wa kipato cha chini na kile cha kati. Naye mwanasayansi wa masuala ya tabia Debra Roberts alitoa wito wa kuimarishwa kwa huduma za msingi, suluhu zinazozingatia mazingira ili kupunguza hatari za muda mrefu zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Planned urbanization and by housing middle, lower income segments. So we are growing more, and we see the fires, we see the floodings, we see the droughts that many metropolitan areas overall in the world are suffering today.
Upgrades must be paired with clear policies that secures housing, land, and property rights. So securing tenure is the most effective legal shield to protect residents from being priced out of their own neighborhoods. So in general terms, integrating local knowledge and community leadership.
Hapo.